Action.
Okay guys, kwa majina naitwa Gotha Mgothe na tumekuja katika burial ya Shalkido na nimeona all TikTokers and all friends and all musicians and all people wenye walikuwa wakam kwa kumsindikiza Shalkido, nimeona wamejongelelea na that's good, that no, shows us how unit we are. Then nimeona wasanii wakubwa wakubwa kama kina Samidoh, nimeona wasanii wakubwa sana wamekuja pamoja ili tumsindikize brother yetu ambaye amekufa ambaye anaitwa Shalkido, na tunasema rest in peace our brother. Amekufa sana akiwa mtoto mdogo mwenye atungesema amejua mingi kwa hii dunia. Hii dunia yenye anaweza sema amejua mingi, sahii hata wakikufa hatuna hatuombolezi, inafaa ni sherehe, watu wakunywa wasikie poa, you feel better. But for all kwa Shalkido, rest in peace our brother. Kama ni Mungu amekuita mapema, then all the best.
Pia tumeona Obinna. Obinna tumemuona pia amekuja ku support Shalkido, actually alikuwa anamsupport.
Yeah.
Yeah. Obinna anafanya kitu poa.
Obinna is a good man, and I always say Obinna is a good man.
Despite hiyo crisis imekuwa online.
Like people said that Obinna akikuja asipewe mic, but the guy has talked sense and the ground yote ilikuwa inasema tu Obinna good yes, asante sana kwa ile usaidizi umesaidia huyo kijana, because ingekuwa yeye pia hatungejua what goes on or what move on, but tuna appreciate God that Obinna amejitolea na amesukumana na kijana mpaka dakika mwisho ambayo kijana ametuacha. So yote tisa tunaachia Mungu, tunasema tu rest in peace our brother Shalkido. Lakini wale watu wanaongea negative to Oga Obinna, guys, I'm just telling you for free, msikuwe na roho kama hiyo. Kifo tusilinganishe kifo na watu wenye wako wazima. 'Cause kifo ni Mungu anapeana, akiitisha anachukua. Na yote tisa ishafanyika na tunaachia Mungu na tusipige kelele kwa mtandao story ya Obinna ama Eric Omondi. Those people wamejaribu tu venye wanaweza.
Eh.